Wakati sasa basi wa kuweza kujibu maswali, Bi Msafwari na Mkala, kazi kwenu.
Ehe, na maswali yamezidi. Mmoja hapa, tuanze na swali kutoka Kisumu. Anasema mimi ni Karo, jamani, baba mkwe ananipenda kiasi kwamba naogopa sasa. Ye uninunulia hadi nguo, viatu na vipuli, unitumia jumbe kama vile sasa na kumisi uko wapi? Mkewe alifariki, nikivalia nadhifu ye uniangalia sana. Aya, Mkala na Bi Msafwari.
Sasa ndio hapo utaangalia kulingana na vile watu wamekaa sasa, mtu hawezi watu hawaheshimiani, heshima imekwisha. Na kwa kweli katika mila zetu za Kiafrika mkaza mwana ni mwanamke ambaye alikuwa anaweza kuheshimiwa sana na father in law. Father in law anajiangalia yeye mwenyewe wakati akifika pale kwa mkaza mwana, hata unaketi naye mbali, hata hamwezi kuketi kiti kimoja. Na hiyo yote wanasema ni mambo ya kupitwa na wakati, lakini mimi kwa upande wangu huwa naona ni vyema watoto tukiweza kuwafundisha wazingatie kuheshimu hawa father in laws. Manake utakapokuwa umemheshimu ukamwekea mbali, we mama naye atakuwekea mbali. Lakini akifikia hapo anavyomwambia anamnunulia nguo na kusema kwamba amemmiss.
My daughter, my daughter, Bi Msafwari. Sasa si pale kanisani alipofungishwa ndoa, ukaambiwa huu ni mtoto wako na huu sasa kuanzia leo utamuita baba.
Mtoto wako, huyu ni mtoto wako sasa.
Sasa si ni baba ya si ndo
Daughter in law, ni daughter in law.
Na
nasema si ukipokezwa pale kwenye pale kanisani hivi tuseme kama mimi nimeolewa na Mkala, nitaambiwa sasa babake ndo babangu na wewe baba sasa mimi ndo mtoto wake.
mamako ndo mamako.
Sasa
Wajua saa zingine kama ni huku kusoma kunawaletea kukosa kwa kustarabika. Kwa sababu nikisema neno kustarabika naimaanisha kwamba ukistarabika wewe mwenyewe utaelewa heshima ya mtu na babake aliyemzalia mume ni ipi. Heshima ya mtu aliyemzalia mume, hata ukiwa na mimba wajifunika ile kiasi cha kwamba hutaki uonekane kama hivyo kimbelembele kwake, ile kuonekana kwamba unamheshimu yule baba. Sasa ikifikia ile kwamba ushaanza kutumiwa jumbe, ushaanza kununuliwa zawadi, tayari unazipokea, lazima utatia hofu, na huko kutia hofu hili jambo litaendelea mpaka litakuwa vibaya. Na je, huyu mama amemwambia mume wake kwamba kuna jambo ambalo mimi naliona likiwa si la sawa? Maanake kama ni mtu ambaye anajua kwamba linamuumiza, linamwogopesha, angemwambia baba. Kwa nini baba?
Utamgonganisha na mtoto wako.
Kwa nini baba jambo kama hakuna kukosanisha? Wajua hili jambo kuna wakati mwingine lilikuwa limetokea pia mahali Mombasa. Baba ametoka kazini, babake bwana ametoka kazini, anaingia chumbani kwa mke wake. Mke alikuwa akikunja zile nguo ambazo zimetoka kufuliwa kwenye kitanda. Sasa kwa sababu bwana amechoka, alipoingia ndani akitoa vile viatu akiviweka ndani vyagonga kitu. Akasema mbona viatu haviingii ndani? Huyo baba akainuka, alipoinuka ni babake yuko chini ya kitanda. Na aliingia kabla ya wakati haujafika wa jioni.
Oh my God.
Sasa nilipokuwa naona haya mambo ndio nikawa nashangaa, leo itakuwaje babake bwanako aingie chumbani kwako, wewe wakunja nguo umetoka kufua, lakini pale wa mwanamume ameingia, baba aliingiaje chini ya kitanda? Lazima kuna vitu ambavyo huwa vinaendelea na wakazawana na mababa zao. Na wapenzi wangu, kama kweli mwaona kama hili ni jambo, basi mmesoma sana mpaka hawa mababa wa muwe kwamba mko nao karibu, ama baba mmeendelea mpaka mkaza mwana hutamjali, sivioni vikichanganywa.
Haya.
Wajua Kanze, wajua chanzo cha kukoseana heshima ni kuzoeana kabisa.
Kwa hivyo
Ukimzoea mtu, hata ukiambiwa leo Kanze nataka kukutuma kwa Lulu, kwa sababu mshazoeana na Lulu, sema hakuna shida, nitamwambia.
mazoea.
Unaona, kwa sababu mshazoeana. Sasa huyu baba akimzoea zoea huyu mtoto wa kike, yani urongo mbaya.
Mkaza mwana
Huyu baba ana nia mbaya. Pole mzee kama watizama saa hii runinga, lakini una tabia mbaya, haifai kabisa mkaza mwanao kumzoea.
ni mbaya.
Mkaza mwanao ni azoelewe na mkeo. Huyu mkeo kama mkaza mwanao na kitu atajadiliana na wewe chumbani kukwambia mkaza mwanao tu basi alinieleza hivi na hivi, lakini mimi ninakwama, sijui nikamshauri vipi. Wewe baba utoe ushauri kupitia code ambao ni mkeo, lakini si wewe ati siku nyingi
Haya.
Kwa hivyo jumbe pia ni mwiko, kuwe na mpaka.
uendeleaje.
Baba na father in law za nini?
Haitakikani hata wasiliane.
Jumbe tumiwa na mume wako bwana. Huyu baba kutumia jumbe za nini?
Wasiliana kitu gani?
Amtumie mke wake, kama mke hana atumie rafiki, lakini jumbe utumiwe na mume wako.
Haya. Haya.
Karo nadhani ameipata hiyo.
Kuna swali lingine hapa kutoka Tanzania, mtu anasema, je, Bi Msafwari, ni sawa mwanamke mnapokosana anafunganya virago vyake na kwenda kwao, ama anaamua kuondoka na kwenda kwao bila ruhusa, anakaa tena wiki mbili, na akiwa huko yeye ni kufinyanga, yeye ni kusema maneno mabaya, na marafiki zake wengi wakiwa ni watu ambao hawapo katika ndoa?
Okay, kile ninachokielewa katika ndoa, mke sidhani kama atakasirika aondoke kwa ruhusa ya bwana. Akiwa amekasirika ataondoka bila ruhusa ya mtoto, maanake si amekasirika. Lakini sheria, kama kweli ulimuoa kisawa, ikiwa mke ameondoka akaenda kwao, wewe mume uko na right ya kwenda kwa yule mke kwao, Uende upige hodi ukute aliondoka kwa sababu gani. Kama kuna kosa lile ambalo ulikuwa umemtendea, Kiafrika mtu huwa anaambiwa kama amefanya makosa akaona makosa yake akalipa makosa, alafu mke akafanya nini akarudi. Lakini kawaida mke hawezi kuondoka kwa bwana kama amekasirika akaondoka na ruhusa ya kwa bwana. Na mimi huwaambia wanawake kule kuondoka ondoka kila mara, yani kila kitakachofanyika ni kosa unaondoka, ni uketi usuluhishe na bwana. Kwa miaka hii tuko naye sasa, waweza kuondoka waenda kwenu ukakuta mwanamke mwingine amechukua nafasi yako.
Haya. Na swali lingine hapa, kuna mmoja anayesema Ann anasema mimi mpenzi wangu hunionyesha mapenzi tu tukiwa ndani ya nyumba, lakini akitoka nje anajifanya kama ana haya haya. Je, huyu ni kunipenda yanipenda ama yanichezea?
Huyu ni mwanamume aliyeiva, ameiva.
Ameiva, ameiva.
Yale mapenzi ya kuonyesha hadharani tu watu waone kwamba mnapendana hayana maana. Na mapenzi ya mtu mweusi ni ndani ya chumba, si mbele za watoto, mbele za watu. Kule kufangafanga vile ni kupretend, mimi sioni kukiwa ni kweli. Kwa hivyo ashukuru Mungu kwamba yule bwana ana haya ya kumuonyesha hadharani, anamuonyesha yeye ndani ya nyumba. Lakini wale wako kwa nje, hata ameona watu wamejaa, akutengeza nywele mbele za wanawake waone kwamba anakupenda. Rongo.
Na si ati yuogopa kwamba ataona mwenzake ataonekana labda
Wajua duka ndio latangaza bidhaa.
Ile
Na latangaza bidhaa kwa sababu lipate wanunuzi. Sasa wewe watangaza penzi lako kwa wengine, ndio wengine waje waingie ndani ya hilo penzi lako, ndio wajue pale kuna mtu yajua kupenda.
Imagine ndio alifanyaje? Alafu na kuna wengine mkala, kama kwa mfano anaona kama kuna wanawake wenzake pale wako pale labda hawajaolewa.
Hapana, ile ni siri ya ndani.
Sasa aonyesha kwamba anampenda mbele za wale wanawake. Sasa ni kuwaonyesha kwamba mimi ninapenda, kwa hivyo nitaonyesha hivi kwa kuwa hawa wengine hawana. Sioni ikiwa ina maana ya kuonyesha hadharani, ina mahali pake. Kwa hivyo sioni ni kwa nini amchukie huyu bwana, ampende vile vile na azidi kumuonyesha penzi huyo mwanamke.
Na Mkala Magia anauliza mume wake anamtusi matusi yote ya duniani, ameyataja, sitaweza kuyasoma, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba ana provide kila kitu.
Naam.
Je, kuna mapenzi?
Malezi.
Unajua labda kukosea na heshima ni kutokana na jeuri labda ya mke. Unajua mke unaweza kuwa mjeuri, na ukiwa mjeuri mume utamwona na kupuuza. Na mara nyingine mume atakujibu pasi wewe kutarajia ndio jibu liko litakalotoka kwake, lakini ana kitu cha uchungu ambacho ulimfanyia, lakini mume si mwepesi kukisema. Sasa pale ndio yabidi wewe wapenda kulalamika, wasema mimi napenda kusema waume wabembelezwe, lakini itabidi umbembeleze, itabidi umrai, maana ndio mumeo, na kama ndoa waipenda na wataka kudumu, huna budi kuketi naye na kumwambia mume wangu, lakini nafanya hivi hivi, naona ninafanya sawa, hivi nafanya sawa, lakini jibu likitoka kwako silo. Mara ushantukana, mara umenidharau. Sasa kuna nini mpenzi wangu, niambie, mtizame machoni, na mume atatamka, atasema kuna kitu ulikifanya last year, kuna kitu tulienda kwetu ukakifanya, kuna kitu ulikifanya, ulikuja labda ofisini kwetu na ukakitamka, sikufurahi kile kitu. Alafu wewe kwako ikaona maisha kama endelea kama kawaida. Kwa hivyo si tabia nzuri. Atatamka, maana mume si mwepesi kutamka. Mpaka umrai, umbembeleze, hata lainika tu, si mumeo. Kwani unaogopa nini? Unaogopa nini na mume wako? Kama kweli unataka kudumu katika ndoa, hauna budi kusuluhisha hili jambo, huna budi kuwa na kikao naye. Kwa hivyo wewe mbembeleze, muulize.
Lakini pia na wale wanaume watu wamezoea matusi ndani ya nyumba, mtoto aitwa ng'ombe, mbwa. Kwa kweli matamko mengine kama haya hayafai. Kwa hivyo pia ningependa kuwasihi wale ambao wanazoea kutukana tukana watoto ndani ya nyumba ama wake zao, sioni ikileta utukufu. Matusi si mazuri, hata si kwa mtoto wala ni kwa baba. Haya.
Unajua Bi Msafwari, tuambiwa hichi kinywa chetu Mungu amekipa nguvu. Ni kama wewe Lulu, wazi ulipokuwa ukisoma kanze, ulikuwa ukisema mimi nitafanikiwa, mimi lazima nitapiga hatua hii, na kweli ukaifikia. Lakini ukiketi siku zote ukiwa sema ah, magari bana yana wenyewe bana, hutalipeleka hata siku moja, hata baisikeli utapata. Lakini ukiwa wazungumza kwa uzuri, yale mazuri utapata. Ukimuita mtoto mbwa, kuna siku mwisho atakuja bweka pale ndani, mwisho atakuja kutoa mlio wa mbwa.
Utapata. Kabisa.
Kwa hiyo kumuita mbwa, sasa yafaa ujikanye, uwache.
Kabisa, kabisa.
Na ndio maana una mtoto akikuzwa yuambiwa mambo mazuri mazuri, ndio apate kufunguka, awe mwepesi kukwambia kitu. Nilikwenda skuli, mwalimu amenichapa, lakini akimwangalia yule mwalimu, hata labda namuona ana roho nzuri na imani hata kuliko wewe mzazi. Sasa atakuja kukwambia nini?
Kwa hivyo kwa ufupi, kile utakachokikiri na kinywa chako.
Kitakuwa
Haya. Kuna swala hapa sijui tutalizungumzia vipi, tuseme tu ni mchezo. Tuseme kwa mfano tuangazie kama ni mchezo wa mpira. Wewe mtangazaji wa mpira mkali, sio?
Kweli.
Unapotangaza mpira ni kwamba kuna timu moja, tuseme kwa mfano kama huu ndo uwanja wetu, yule ni wa Arsenal, mimi ni wa Manchester United. Mchezo unapochezwa, unapoanza, inakuwaje Bi Msafwari kwamba Timu moja inasimama haichezi. Kuna mchezo hapo kweli? Kuna mechi ambayo itaendelea, utatangaza nini Mkala?
Mechi mpaka timu zote zicheze.
Ngoja Bi Msafwari aseme.
Mechi mpaka timu zote zicheze.
Na kama mmoja labda ana jeraha.
Kama moja ana jeraha basi itakuwa si timu tena, hatacheza, ataondolewa katika mchezo.
Hebu sikizeni.
Na tena ngoja niulize Mkala.
Sikizeni, ngoja ngoja bwana. Nini tena?
Maanake unajua pia kama kwa hivi sasa tuko katika msimu wa ligi fulani. Kila ukisikia kwenye mwaka kuna ligi fulani, kuna ligi fulani. Kwa hivyo kumaanisha kwamba mchezo wa kandanda unachezwa kila mara. Yaani hakuna kipindi ambacho wanapumzika, hata wakipumzika wanapumzika kidogo tu.
Sikiza bana. Mechi kuna tofauti ya mechi ya ushindani na kuna tofauti ya mechi ya kirafiki. Mechi ya ushindani ndio pale unapoacha mtu labda akatoka mle nyumbani akaenda piga game nje. Akienda akicheza nje, sasa yule ajifanya mtaalamu zaidi, ndio apate kuonekana uwanja wake ndio unafaa mashabiki wengi zaidi. Ushanielewa? Kwa hivyo wewe ambaye uko na uwanja wako kwako nyumbani, ukawa ukijua hii mechi ni mechi ya kirafiki. Mechi ya kirafiki hata kabla ya kuanza watu huzungumza matarajio yake. Hii mechi waionaje? Tulicheza ile ya jana, ilikuwa vipi?
Mabao mangapi?
Ilikuwa sawa, haikuwa sawa? Ilikuwa na mapungufu wapi? Manake wajua kama pale kwanza nikisema huyu na mumewe nashangaa, yani aulize swali. Manake mtu wako na hii mechi yenu sasa haibadiliki, nyinyi wawili tu.
Ni mechi yenu.
Kwa hivyo ni muinogeshe, muiboreshe hii friendly mechi iwe kile ikichezwa bao 4 zikiingia huku, huku pia zimeingia 4.
Kabisa. Zinaingia 4.
Ushapata? Sasa lazima mfunguke na useme mapungufu hayo na wapi, umsaidie yule mwenzako ile friendly pia ajue kufunga mabao kuliko ufunge wewe peke yako. Lakini sio kujisifu ukasema namzidi, mimi ninafunga 6 mfunga 1.
Sasa tuseme mathalan mnataka kucheza mechi, hamjawahi kufanya mechi za kirafiki, ni mechi ile ya ushindani kabisa,
Imeingia mashindano sasa.
Sawa.
lakini wakati huo unaona kwamba mwenzako kidogo ana jeraha na ni jeraha la maisha. Huu wa upande wa pili labda mnampa ushauri gani? Aendelee kukaa na jeraha, atoke atafute timu nyingine aende akacheze friendly?
Unajua mimi nafikiri Bi Msafwari ukisema jeraha, jeraha yategemea jeraha la vipi. Kuna jeraha kuwa hana njumu, kuna jeraha kuwa mvunjika mguu, ushaona?
Hana njumu.
Sasa haya yote majeraha yana tofauti tofauti, ikitegemea na lile jeraha lina mtaalamu wake wa kulisuluhisha, sio? Na ndio maana madaktari, kuna madaktari wa watoto, kuna madaktari wa watu wazima, sio?
Na mfupa pia.
Sasa ikitegemea na hilo jeraha lako, unaweza kuwa labda waona akipiga shuti lake lafika katikati, ushaona, aliingii ndani ya wavu, sio? Sasa pale unakwenda unapata ushauri wa wale wataalam wa ile shida iliyopo, usuluhishiwe.
Wataalam. Kwa hivyo hili jeraha alipeleke kwa daktari akaangalie kama liko na uzito aina gani, daktari ndo atakayejua, litibiwe, arudi, mechi iendelee.
Basi hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba.
Haya.
Hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba.
Kwa hivyo mechi ni kwamba kila mtu atokezee uwanjani, asimlemaze mwenzake. Kama tuko ligi, tuko ligi. Maanake tuliamua tunaingia kwenye ligi hii tulipoenda kanisani, sio?
Kabisa.
Basi
Haya. Simu.
Ati umesema kanisani?
Yaani tunasema ile mke na mume wakikubaliana pale kanisani kwamba wameanza ligi yao, sio? Kwa hivyo lazima wawe wanahusika katika ligi yao.
kanze.
Wajua kanisani mamangu, kwa sababu pale mmekwenda kuapa, hata ligi ikiwa haiko sawa lazima mtatulia, mzidi kuomba Mungu ligi hii, mchezo huu wa kirafiki.
Hakuna kuchukua mchezaji wa kulipwa.
Mechi ya kirafiki haina mshindi.
Hakuna kwenda nini substitute. Unajua kwenye mchezo huo kuna ile waambiwa kuna mchezaji anakwenda on loan.
Ndio mchezaji wa kulipwa.
Hii mechi haina mshindi.
Haina.
Yaani wajua tena mazeni kuna kitu kizuri sana.
Lakini mechi ina huzuni.
Ngoja Bi Msafwari, kitu kizuri cha kufanya sisi wenyewe hapa tukiketi tukimaliza, kawaida tuna kikao chetu cha kujadili tumefanyaje, tumekwenda vizuri au sivyo. Kwa hivyo ile pia takana vile vile mjadiliane, imekwenda vipi, imekwenda vizuri,
Wajadiliane. Hii mechi ilikuwaje na kama haikuwa ilisababishwa na nini?
yatakana kuboreshwe wapi.
Na hiyo sababu basi tumesema tuipeleke kwa daktari. Kama kwa daktari haya.
Haya.
Basi
Simu.
Eba.
Sasa hapa
simu ina nini?
Haya.
kuna rafa kadhaa. Lulu, sijui kama umeona yoyote kuhusu simu, na mimi nisome zangu kadhaa.
Kuna mmoja hapa niliona kutoka Vihiga. Anasema kwamba yeye akishaingia nyumbani, kidogo nilikuwa nimeisoma nika internalize. Akiingia nyumbani bwana anaenda, umempigia Mkala, umempigia John, sasa ana return calls. Anauliza, "Hey, mko mnazungumza nini na bibi yangu?" Akimaliza na Mkala anaenda kwa John. Na ni watu wa ofisini.
Haya, kuna mwingine sema ndio tujibu kwa ujumla mambo ya simu. Anasema yeye kwamba kila kukicha simu yake mke wake hashiki simu ndani ya nyumba. Kila akipigiwa simu anatoka nje kwenda kujibu simu. Na huenda akachukua hata saa zima. Akirudi anasema alikuwa anatoa instructions kazini. Yaani alikuwa yuapeana instructions, sasa ilikuwa inabidi kwamba achukue ule muda sasa atoe yale
Kazini, maagizo.
Lazima ufanye hivi.
maagizo. Sasa anasema je, ni vya sawa? Mbona simu inayoshikwa ndani ya nyumba hukaa sekunde 30?
Na ile ya maagizo yachukua muda mrefu.
Ya maagizo yachukuliwa nje alafu mwaka
Simu yoyote ya mtu na mwenzake anapotoka akienda nje, sioni kama kweli hiyo simu ni ya kweli. Lazima kuwe kuna kitu cha uongo. Na kama hivi mmejua hizi simu tangu ziingie ni watu zimeharibia watu wengi, japo ni nzuri kuzitumia, lakini watu wengi wameharibikiwa na nyumba. Kwa hivyo kwa ufupi, hiyo simu ya kutoka nje kuna shimo kwa mtungi, hakuko sawa.
Yaani wajua ni kama huyu wa kwanza alikuwa anasema simu yake ina nini vile.
Asema watapigiwa.
Anaangalia, tuseme Lulu nilipigiwa na
Unaona
Umemtajia Bi Msafari, Bi
Nkala, nikapigiwa na
huu
Msafari.
John.
wivu wake amepitiliza.
Ehe, umeenda.
Ushaona? Ni kama kuna mfano, kuna bwana mmoja alioa, yani baada ya kuoa wiki moja tu simu akaisahau nyumbani. Akirudi zake nyumbani, akiitizama ile simu anataka kumpigia mtu wa kike lakini wa kazini, kwamba huku kazini kuna kitu fulani nimekosea kiweke sawa.
Nimesahau.
Lakini akaangalia jina la mke la huyo mwanamke halipo. Akiangalia vizuri phone book yake yuona majina ya wanawake yote hayapo. Yaani kwa ufupi mkewe aliketi na ile simu akafuta yale majina ya wanawake wote akabakisha wanaume watupu. Unaona? Sasa huwezi kujua hawa wanawake wenye kudili na huyu mume wanawake gani. Wajua huwezi kujua mbiashara, huwezi kujua ni ya mapenzi unayashuku, ushaona? Lakini huku kuketi na upige simu, yani mkumvunjia mumeo heshima ama mkeo heshima. Unajua kuna wanaume pia wapuzi wapuzi tu. Mwanzo utaona labda mkewe sekretari hivi akichelewa, kuna mikutano board meeting imefika saa 1 usiku ndio afunge ofisi saa 11, kihana budi kuchukua minutes. Akifika nyumbani kama ambaye yuambandikiza kwamba yuko na ule bosi moja kwa moja. Kama kitu unacho ushahidi usikiseme. Ili penzi nafsi. Kwa hivyo ukae ukijua haya maneno yanachoma zaidi hata kuliko vitendo. Sikudanganye, mke ndio ukaona wao wanawake, sisemi nataka wapigwe, lakini utaona mwanamke wapigwe akiko pale pale. Lakini utaona wale ambao wanatukanana ndio wanachukua virago na kwenda zake, kwa sababu maneno yanachoma zaidi nafsi kuliko vitendo.
Wanandugu.
Sasa afadhali tuzungumze tu kwa upendo na amani.
Tukiwa tumalizia malizie, maanake kidogo muda umetupa kisogo, japo maswali bado yalikuwa ni mengi. Kuna mmoja hapa anasema mmezungumzia swala la mechi, anasema basi mimi mwanatimu mwenzangu ikifika siku ya Jumapili asema ni dhambi, hakuna kucheza mechi.
Ati
Siku ya Jumapili asema ni dhambi, hakuna kucheza mechi.
Hata hivyo mechi tamu ni Jumamosi ama maonaji, mechi tamu ni Jumamosi.
wajua mechi nyingi huchezwa Jumamosi. Jumamosi.
Kwa hivyo hiyo ya Jumapili asimlaumu mwenzake, maanake mechi tamu ni Jumamosi na Ijumaa.
Mtazamaji, ndo hapo basi tunakamilisha.
Sasa kuna wale wenye kurauka, utawaambia nini?
Ha?
Kuna wale wenye kurauka mechi
Kurauka.
Watia tizi.
zao wazitaka kila siku na iwe alfajiri, utawaambia
Wale
Wanatia tizi asubuhi.
nini?
wanatia tizi wale.
Kila kitu mnaelewana, kila kitu mnaelewana.
Haya, mtazamaji, tutakamilisha makala yetu jioni ya leo.
Yaani siku
Mazito haya.
Tuendelee kujibu maswali yenu, na kuna swala moja hapa ambalo tungependa kuangazia ni kwamba wengi wanawapunja mama vya. Iwapo uko pale nje wewe ni mama vya, ungependa kuja kujitetea, sijui utakuwa upande gani, upande wa Lulu ama upande wa Kanze?
Maana kidogo tunaambiwa kwamba tunawaonea sana.
Wanasema tunaonea sana. Wasiliana nasi kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda pale kwa mtandao wa Twitter ikiwa ni Citizen TV Kenya, hashtag Nipashe Weekend.
Nipashe weekend.